Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ngoma hiyo inaitwa Nisamehe kutoka kwa Azzy Superstar. Yupo ndani ya mjengo. Tupo naye hapa. Mambo vipi Azzy Superstar?
Mambo poa.
Hivi ni AZ au Azzy?
Azzy.
Azzy, eh?
Yes.
Pamoja na mambo yote lakini naona pia usanii kama kawa upo.
Ndio.
Shughuli umeanza lini hii ya ki music?
Shughuli ya kimusic nimeanza mwaka 2019.
2019.
Ndio.
Ipo inafanyika hivyo ama ndio hiyo kwako? Maana nimeangalia kwenye YouTube yako nafikiri ni miezi 6 nyuma hii. Kama si mitano ngoma hii.
Yeah.
Ina maana ulitoa hii kipindi hicho.
Ni kuna ngoma nyingine za nyuma kabla ya hiyo.
Ndio, yani mara mwisho ilikuwa ni miezi 6 mitano hivi.
Ndio.
Kwa nini panakuwa na gap kubwa hivi?
Naweza nikasema mambo ya majukumu, ya mambo mengi, afu ukiangalia pia soko letu la mziki wa Bongo Fleva bila mkwanja mrefu huwezi kutoboa. Kwa hiyo naifanya pale ninapokuwa na nafasi na ninapokuwa na fedha.
Kwani wasanii mnafanya kazi mnatoa hela au mnafanya kazi mpate hela? Maana mkwanja mrefu, afu wewe mwenyewe ndio msanii unaenda kutoa hela tena inakuwaje?
Changamoto zinakuja kwamba especially kwa wasanii wa kike, usipotoa rushwa ya ngono basi inabidi utoe hela. Sasa kama huna hela na hautaki kuwa mpenzi wa mtu, basi mziki wako hausogei.
Wewe amekukuta hayo? Nataka kuniambia wasanii wote wa kike wanakutwa na mambo hayo?
Yamenikuta ndio. Asilimia kubwa wanakuta na mambo hayo. Ili uweze kutoboa lazima upitie vitu hivyo.
Kwa hiyo ni kadhaa, sio wote.
Sio wote na ambao sio wote hawasikiki. Ukikataa kimoja wapo hapo usikiki.
Kwa hiyo wanaosikika wanaambia wamepitia kwenye changamoto hiyo asilimia kubwa.
Asilimia kubwa. Yes.
Kwa hiyo sasa wewe inakuwaje kupambana na hizo changamoto ili uendelee na fani yako hii?
Ndio pale nikipata hela kidogo natoa nyimbo. Nikiwa sina naweka kapuni. Yeah.
Mbona sisi hatupati hizo hela? Hela zako unampa nani? Ama mnapeleka wapi huko? Maana tunasikia wasanii mkilalamika, alafu sisi hatupati hizo hela. Hela unapeleka wapi? Unaacha getini ama unampa mtangazaji ama inakuwaje?
Inatembea kwa watu wengi tofauti. Ni kama mlolongo fulani, ngazi kwa ngazi, kwa sababu hela hachukui mtu mmoja. Hela inaanzia ngazi kwa ngazi mpaka kwenda kule.
Lakini kuna watu wengine hawapati hela. Mbona sipati hela?
Wapo ambao hawapati hela.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanapata hela.
Yes.
Sasa mnawaamini sana hao wanaopata hela, ndio maana hamtoki. Ambao hawapati hela hamuamini. Hiyo ni changamoto. Karibu sana Azzy Superstar.
Asante sana.
Huyu ni dada pekee ambaye ameolewa na mzungu mwenye miaka mingi kutofautiana naye. Miaka 32 nafikiri gap hilo, eh?
32 ndio. Yeah.
Kwa hiyo umeolewa na babu wa kizungu.
Ndio.
Alafu nasikia wewe unafanya connection ya watu kupata wachumba wa kizungu.
Ni kweli.
Kweli?
Kweli.
Basi leo tutapiga hizo story hiyo.
Sawa.
Nipe kwanza historia ya penzi lako kwa kifupi kabla hujaangukia kwa mzungu, ama moja kwa moja ulianza kwa mzungu wewe?
Hapana, nilikuwa na mahusiano ya Watanzania wenzangu.
Kama wangapi hivi?
Idadi siwezi kuitaja.
Hawahesabiki.
Yaani idadi siwezi kuitaja.
Ndio, kwa sababu hawahesabiki.
Yeah. Wanahesabika, ila nisingependa kuwataja na nisingependa sana kuwaongelea.
Walikuumiza au wewe uliwaumiza? Nani alimuumiza mwenzake?
Mahusiano yangu yote mimi ndio niliumizwa.
Uliumizwa.
Yes.
Kwa mzungu sasa hivi hauumizwi.
Nisingependa kuongelea hilo.
Kwa mzungu pia hutaki kuongelea.
Ndio. Yaani nisingependa kuongelea mahusiano yangu mimi binafsi.
Lakini
Yeah.
si ndio upo na mzungu? Au sasa hivi mzungu mmetemana, maana hatuwaonioni na picha hazionekani onekani. Wakati nimepost ile picha mtu mmoja akaniambia hebu muulize babu wa kizungu mbona hatumuoni siku hizi? Azzy Superstar mmetengana na babu wa kizungu ama nini kimetokea hapo?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba nisingependa kuongelea hilo.
Mimi nataka tuzungumze bana. Azzy please tuzungumze hilo swala. Penzi na babu wa kizungu limeisha.
Nisingependa kuongelea.
Ili tumalize hii story ya babu wa kizungu, penzi limeisha.
Nisingependa kuongelea.
Sasa umekuja kufanya nini Azzy? Tumalize kipindi hapa sisi.
No, sikujua kama utaniuliza hili swali. Yeah.
Ulijua kama nitakuuliza maswali tu ya connection na wazungu wengine.
Maswali yangu ya kazi, ya vitu ninavyofanya, yeah.
Kazi yako sawa, tutaenda tutarudi baadaye najua. Kazi yako ya kuunganisha watu kupata wazungu umeanza lini?
Nimeanza mwaka 2020 mwezi wa 7. Na biashara inaenda vizuri kwa sababu watu wanaona mafanikio nayaona, na watu pia wanaona ushahidi na utoa kila siku ya watu wanapata connection kweli.
Kwa hiyo ni connector.
Yeah, I can call myself. Yeah, like that.
Unafanya watu waendelee kupata daraja la kupata furaha.
Yes.
Wewe mwenyewe hauna furaha lakini Azzy.
Ninayo. Kwa nini unasema hivyo? Ninayo furaha.
Sasa si mmeachana na mzungu?
Nani kakwambia?
Sasa kumbe hujaachana naye bwana Azzy.
Mimi nimesema sitaki kuongelea hilo.
Ila leo huja kuja naye leo. Yupo Kigamboni ama akienda zake mbele?
Sijaja naye kwa sababu nimekuja mwenyewe kama Azzy Superstar. Ungeniita mimi na mtu wangu ningeweza kuja naye.
Okay.
Yeah.
Hivi watu wao walisemaje wakati unaolewa na babu wa kizungu, umepishana miaka mingi hivi, watu hawakukusema hivi?
Watu walinisema sana. Na mimi sikuwa naangalia maneno ya watu. Yes.
Wewe ulikuwa unaangalia furaha yako.
Ndio.
Mmeoana? Mmeoana na mzungu?
Na nani?
Au mpo tu basi kwa ajili ya kupata furaha tu? Furaha fulani tu hivi eh?
Ndio maana nikasema hivi, nisingependa kuliongelea hilo. Unazunguka lakini unarudi pale pale.
Ndio tutadodosa, lakini mzungu tunajua kwamba upo naye. Sasa wazungu wanataka Waswahili au Waswahili wanataka wazungu? Wateja wako wengi ni wapi?
Wateja wangu wengi ni Waswahili wanataka wazungu. Yes.
Na umri wao ni miaka gani hivi ukiangalia rika lao?
Miaka kati ya 20 mpaka 60.
20 mpaka 60.
Yes, wengi wao. Lakini na wakubali wateja wote ambao wana miaka kuanzia 18 mpaka 99.
Ushawahi kuunganisha watu wa miaka mingi zaidi hiyo?
Nimewahi kuunganisha couple ya mama alikuwa na miaka 48 na mwanaume na miaka 51 wa Mwanza.
Sijaelewa mtu akikufuata anakuambia nini? Yaani shida yake ni nini kwa huyo mzungu sana sana?
Kwa sababu mimi sifanyi direct connection, mimi nimeoffer platform. Kwa hivyo ina maana mtu anapokuja kwangu ananiambia, habari dada Azzy, nilikuwa naomba maelekezo ya jinsi ya kujiunga na site yako. Mtu analipa hela yake ya ada, akishalipa ada anachagua kama anahitaji kuingia public au private. Public anakuwa anapostiwa picha yake kwenye hiyo site. Private anakuwa picha haipostiwi. Kwa hiyo kuna members ambao pia sifahamu picha zao, sura zao. Wanajiunga then wanakuwa wanatafutana wenyewe kwa wenyewe sasa. Yaani mimi nakuwa kama nimeofa chumba, nimewaingiza watu ambao wanapambana wenyewe, wakipatana wanarudi kwangu kwa admin kwamba sasa tunaomba ututoe tuanze safari yetu nje, yes, nje ya page.
Wapambane ya maisha. Bwana.
Yeah.
Platform yako ikoje hiyo? Hiyo offer platform website ama ni nini?
Ni Instagram page. Yeah.
Ya Azzy Superstar.
No, inaitwa Ebonasian Dating Site.
Na watu kutoka mataifa tofauti wamo.
Ndio.
Okay. Halalisha inajulikana kwenye mfumo wa kibiashara.
Yes,
Umesajili nini nini?
yeah, nimesajili. Yes.
So wewe kwa kifupi unauza watu.
Hapana. Siuzi watu. Kwa sababu ile ni huduma, naweza kusema. Ni huduma. Siuzi kitu chochote pale. Ninachokifanya mimi natumia muda wangu, ni kama kazi. Unapofanya kazi hata ya kijamii, yale malipo unayoyapata sio kwamba umeuza ile huduma, hapana. Kwa hivyo mimi ninachokifanya, kwa sababu natumia muda wangu na pia natumia pesa kuingia kwenye site za kulipia kupata members ambao wanakuja kujoin kwenye page yangu kwa ajili ya hawa Watanzania wenzangu au Waafrika wenzangu ambao wametoa kiasi kidogo cha ada.
Wewe kwa Bongo tunaweza kusema wewe ni seti za mwanzo mwanzo, au kuna wenzako walikutangulia hapa Bongo wanafanya hivi?
Yes, sijawahi kujua kwa kweli. Wakati naanzisha sikuwahi kujua kama kuna mtu Bongo ameanzisha.
Hakuna mambo ya utapeli utapeli hivi huko? Unajifanya watu wamepatana, mtu anataka kumuoa kumbe hamuoi. Hujapata kesi hizo?
Kesi kama hiyo bado sijapata. Ya, ila kuna kesi ambazo nazipata ambazo ni changamoto nadhani kwenye kila site. Anaweza akajiunga mtu ambaye mimi namuona kwa ni mzungu, nimefanya naye video call, amejiunga kwenye page yangu. Then Waswahili pia wamejiunga kwenye page yangu, wameingia. Sasa mule mule ndani Mswahili yule yule anaweza akatumia kumfuata mtu DM au kumfuata mtu private akijifanya yeye ni mzungu, kwa sababu kamuona kule anajua huyu mtu ana shida ya kupata mzungu. Kwa hivyo sasa mimi nataka nimrubuni huyu kwa sababu yuko very desperate, ndio maana kajiunga. Kwa hiyo yule yule Mswahili anaweza akatumia fake account kumfuata yule mteja wangu ambaye yeye alikuwa yuko serious mule ndani, Akaanza kumrubuni mpaka kumtapeli. Hizo kesi zinatokea, zipo. Na mimi nikipata tu malalamiko na block ile account na namuondoa huyo mtu.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni kutoa product ya Mswahili na Mzungu? Au hata ikipatikana Mswahili kwa Mswahili, Mzungu kwa Mzungu?
Yes, na ndo Okay, iko hivi, lengo hasa lilikuwa ni kufanya Mswahili na Mzungu, na ndio maana nikaita Ebonasian. Ebonasian means ebony ambayo ni black ebony, na ile Caucasian ambayo ni white people. Nikaunganisha nikapata neno Ebonasian. Lengo kuu lilikuwa ni kuunganisha mzungu na Mswahili. Sasa ikitokea Mswahili na Mswahili wamependana, siwezi kuzuia, na waacha wanaendelea na mapenzi yao.
Na mpaka mtu kuja kutumia hiyo njia ni kwamba ni ngumu sana watu hao wawili kupatana, mzungu na Mswahili kwa face to face hivi, ama kukutana nini nini, mpaka upitie njia hizi sana ndo kuna urahisi.
Hapana, siwezi kusema kwamba kuna ugumu, ila kuna watu hawana muda wa kutembelea zile sehemu ambazo wazungu wanakwenda. Unaweza kukuta mtu yuko kazini, akitoka asubuhi nyumbani kurudi ni usiku. Weekend peke yake ndo anapata nafasi, labda ana familia. Hiyo weekend inabidi atembelee familia, ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo unaweza kukuta hana ule muda wa kuingia mtaani kumsaka yule mwenza wake.
Umesema pengine hana muda wa kutembelea sehemu za wazungu. Wazungu wanapatikana wapi sana sana?
Kuna sehemu nyingi ambazo wazungu wanapenda kwenda, mahotelini. Yeah.
Na wewe mwenyewe unamaliza sound huko au mtu ndo unaweka tu connection wanaanza wenyewe kupigana sound?
No, hapana. Kwanza nachokifanya mimi naongea kwanza na mzungu. Yeah. Naongea naye maneno ya kumfanya ajoin kwenye peji yangu. Kwa hivyo sasa kule ninavyoongea naye namuuliza kwamba unapenda mahusiano ya
Na hao wazungu wanakuambia kwamba mimi natafuta mke wa Kiswahili.
Yes, anasema yuko tayari kwa ajili ya mke wa Kiswahili.
Okay.
Naambia okay, nitumie details zako, picha na details zako, then nikuconnect kwenye page.
Details kama nini hapo? Mrefu kidogo ama nini?
Kama no.
Anapiga mswaki au nini hapo?
Hapana, tunaangalia details za nje tu ambazo ni picha yake, appearance yake ni muonekano, tunaangalia majina yake.
Na lazima awe na six pack au lazima awe babu?
No need. Age is just a number.
Okay.
Namweka mtu kutokana na picha, jina, umri wake na nchi anayotoka na mawasiliano yake. Then sasa kule ndani akishaingia, hawa Waswahili wakiingia kule, anaangalia kutokana na age anayotaka na nchi anayotaka, ndio anamfuata DM.
Mapenzi hayo yanaishi kwa muda mrefu.
Naamini hivyo. Naamini hivyo.
Unafuatilia maisha baada ya watu wako ambao umewakutanisha huko.
Of course.
Wapo ambao wameanzisha familia kabisa?
Mpaka sasa hivi bado hakuna ambao wameanzisha familia, ila nina ndoa ambayo ilikuwa ni juzi tu hapa, ilikuwa imefanyika Dar es Salaam.
Okay.
Yes, Kigamboni, alafu sherehe za ndoa zikafanyikia Zanzibar. Hiyo nimehudhuria mwenyewe.
Ulienda kwenye ndoa?
Ndio.
Sasa inakuwaje? Yaani mnamaliza Saudi. Kwa hiyo mkikutana sasa kwa mfano, ndoa wamekutana hiyo mara ya kwanza, maana hizo staili ni za zamani sana. Muuziwa mbuzi kwenye gunia kwa mfano.
Hapana.
Picha zinakuwa vizuri, kukutana na mtu hivi unaweza ukakimbia, unajua. Alafu sasa akigairisha inakuwaje bana? Bana Azzy huyu mtu kama kwenye picha kama hivi, macho nilikuwa sijaona hawa uso.
Na ndio maana inakuwa kabla mtu hajaja kwangu admin kusema kwamba nataka nitoke nimepata mtu, kwanza kabisa wanakuwa wanafanya video call wao kwa wao ya kuonana. Unajua video call haiwezi kudanganya. Kama una kovu litaonekana, kama una chongo itaonekana. Kwa mtu anafanya na mtu video call, wanatumiana picha, wanaonyeshana full na nili ile full body, yani kwamba height yako iko vipi. Pale mtu anakuwa amekubaliana naye yule mtu. Mpaka wakishakubaliana ndio wanakuja kwangu wote wawili kwamba sasa wanahitaji kutoka kuanza mambo yao nje.
Na michakato yako yote hiyo, wewe unalipwa shilingi ngapi kuanzisha kukutanisha familia, wanandoa?
Nalipwa shilingi 42,000 tu.
Hiyo ndio pesa yako yani.
Ndio.
Sasa wewe ni chawa, kuwadi ama ni nani? Tunafanyaje? Tunakuhitaji.
Mimi yani niite tu platform owner.
Platform owner.
Yes.
Unaona nini kwenye dunia mambo haya yanayotokea sasa hivi, matumizi ya mitandao kwa kuleta bidhaa tofauti? Maana hizo ni bidhaa hizo. Ndoa umesababisha bidhaa ya ndoa. Unaona yani utashangazwa na nini baadaye kuona kitu fulani kimefanyika kutokana na matumizi ya mitandao? Maana sasa hivi mitandao mnamaliza huko huko, mkikutana mnaoana.
Mimi najivunia naweza kusema kwa sababu dunia sasa hivi imeunganishwa zaidi sana na mtandao. Ukiwa huna smartphone saizi ni changamoto sana kufanya biashara na kufanya kazi zako. Watu wengi saizi wamekuwa kwenye social medias. Kwa hiyo kwa mimi binafsi najivunia kwamba mtandao umenifanya mimi niweze kufanikisha jambo langu. Yes.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Fundi Isa hapo wa TBC anasema wewe unafaa uitwe kuwadi wa mitandaoni. Unaonaje ilivyo sound?
Hapana, kuwadi wanafanya bure. Kuwadi si anakuwa anamchukua tu, bwana wewe njoo kuna mtu fulani kakupenda, fanya hivi.
Unapewa kiaina.
Sijawahi kufanya ukuwadi.
Wewe umejifanya umeita kizungu ili ipunguze ukali wa maneno. Umeitaje platform owner sijui nini?
Platform, yes. Yani na offer jukwaa la watu kukutana kwenye mahusiano.
La nini sasa? Sasa si ndio ukuadi huo?
Hapana.
Tunaye AZ Superstar kuwadi wa mitandaoni, platform owner. Na hiyo AZ Superstar imekujaje hiyo?
Okay, mimi jina langu binafsi naitwa Aziza. Kwa hivyo nikaanza kujiita Azzy, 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 yani short name, yeah, short form of my name Azzy. Sasa Dully Sykes ni rafiki yangu tu sana.
Hapo Dully anatajwa pale. DJ niletee Dully Sykes. Dully amekuja hapo.
Kwa hivyo Dully Sykes ndo aliwahi kuniambia, Azzy, hivi unajua wewe ni superstar wewe. Zamani sana miaka ya 2003 aliwahi kuniambia, Aziza wewe ni superstar, basi tu hujui. Alikuwa na ile ngoma yake fulani inasema, nikisema love you sema love you, I love you, nikisema need you sema need you, need you.
Vitu vitu.
Hiyo nyimbo ilitakiwa mimi ndio nikaitikie chorus.
Okay.
Kwa sababu mimi nilianza utundu wa mambo ya kuimba imba nikiwa bado niko shule. Kwa hivyo Dully akataka niende nikaimbe. Sasa mimi mamangu alikuwa anataka sana nisome, alikuwa hataki niishie form 4. Wakati huo mimi nilikuwa niko form 4.
Okay.
Akasema hapana, Aziza inabidi aende shule. Anaendaje shule? Akaanza kunikimbiza. Maana mimi kipindi hicho nilikuwa karibu sana na wasanii sana, wakina Lady JD, wakina Kiuchila.
Okay.
Ya, nilikuwa nao karibu sana, na kuna mtu anaitwa Nico Track ambaye saizi nadhani naye ni mtangazaji wa TV, wa radio.
Radio DJ Nico Track.
Yes. Wote hao wakina HK yule kama unamkumbuka. Yeah, HK.
HK ma vibe.
Yes.
Hyperman.
Yes, Hyperman. Yaani wote hao walikuwa ni kundi ambalo mimi ndio nilikuwa na vibe nalo. Sasa mpaka hata namaliza form 4 kabla sijafanya mtihani mimi niliweka dread, zile rough dread.
Okay.
Mama akaona mwanangu sasa anaingia kwenye mziki kabla hajamaliza hata chuo. Kwa hiyo mama akanikimbiza siku mbili kabla ya kwenda kurekodi hiyo ngoma. Nilipandishwa ndege Kampala.
Da. Okay.
Huyu aende shule kwanza. Kwa hivyo ndo kila kitu kikaishia pale.
Da. Kwa hiyo Dully alikuwa ni mshikaji wao.
Sana, na mpaka leo bado ni mshikaji wangu.
Ushikaji wa Dully ukoje huo? Kama wa mzungu ama ushikaji mwingine?
Ni rafiki.
Maana mpaka kutaka kukushirikisha chorus, kwambia wewe ni superstar.
Alikuwa anaona napenda sana kuimba, na Dully alikuwa yuko karibu sana na Nico Track. Nico Track alikuwa karibu sana na mimi. Kwa hivyo sasa alikuwa mimi, Nico Track is my brother. Yaani naweza nikasema ni my brother hivyo. Kwa hivyo akawa wakija wanakuja sana nyumbani, wanakuja sana nyumbani. Wanakuja pamoja na Kiuchila. Kwa hiyo tukataka kutoa ngoma.
Kwa nini watu walikuwa wanakuja nyumbani kwenu? Nyinyi ni watu fulani hivi ushuani ama ni nini? Mambo yalikuwa fresh kipindi hiko eh?
Yeah, naweza nikasema hivyo ya daddy yes, mommy yes.
Ah, okay.
Kwa hivyo wakawa wanakuja nyumbani, tunapika, tunakula. Mama yangu alikuwa anafanya kazi ni accountant.
Nimependa sana hiyo daddy yes, mommy yes. Ehe.
Kwa hivyo wakawa wazazi wangu wanaenda kazini asubuhi, wanatuacha sisi nyumbani, hapo ndo mmemaliza.
Mnachafua sasa huko.
Sasa hapo ndo wanakuja wasanii, kwa sababu pale mimi napoishi,
Magodoro mnaloweka maji.
nilipokuwa naishi ni karibu kabisa na kwa producer yule P Funk.
Ah, P-Funk alikuwa huko kipindi hiko Kigamboni.
Pale na nili mpakani yeye hapa barabara ya Shekilango karibu na Bamaga ndipo nilipozaliwa.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakawa wasanii wakienda kwa P Funk, wakimaliza wanakuja nyumbani kupika, kula pale, tunapika tunakula nini nini, mpaka Kiuchila nyimbo yake ya kwanza anaandika, namtafuta kule aliko aseme kama nilikosea aseme kama, aliandikia nyumbani.
Kama nakosea. Ah. Wacha we.
Yani ilikuwa mimi natoka kipindi kile kama ninge
Kama ungekuwa unatoka. Yaani kipindi hiko wewe ndo ungekuwa Lady JD fulani hivi.
tungekuwa tuko huko wote pamoja. Ila nikakimbizwa shuleni, lakini namshukuru Mungu kwa sababu mamangu ameweza kunifanya nimekuwa hapa nilipo sasa hivi.
Da.
Labda ningeanza muziki mapema, labda sasa hizi ningeangukia pabaya, huwezi jua.
Ungekuwa ndivyo sivyo.
Ilikuwa ni akili ya utoto pia naweza kusema.
Pia usingeangukia pabaya kwa Sababu wapo loko hawajaangukia pabaya. Namtaja Dully Sykes mpaka leo yupo kwenye game na yuko fresh tu.
Yeah. Ni kweli.
Mpe sana hongera mama, sababu nasikia sasa hivi una masters ya business nini.
Nina masters ya international business.
Safi sana.
Asante.
Kwa hiyo umeona mama alivyokuwa hero, eh?
Ndio.
Na alikufanya upite huko kwa sababu mziki upo. Sasa hivi umeona unafanya mziki.
Ndio.
Kwa hiyo mambo haya yanakuwa hivyo.
Yeah.
Wazazi wa sasa wanasema tofauti na wa zamani. Wewe utamwacha mtoto wako apite njia anayoitaka. Yule mtoto wako mmoja nimemuona na nipo naye, huyu hapa, picha hii hapa hii. Huyu ni mtoto wako, si ndio?
Yes, ndio mtoto wangu.
Utamwacha apite njia anayotaka.
Kufikia umri fulani. Akifika umri wa utu uzima, nitamwacha achague njia anayotaka.
Utu uzima una tafsiri miaka mingapi tukirudi?
Kuanzia miaka 18.
Aha. Kwa hiyo kipindi hiko unakimbizwa shule ulikuwa bado hujafikisha 18.
Yes. Nilikuwa bado. Nilikuwa na miaka 16.
Aha. Safi sana. Na mtoto ulizaa na mzungu?
Hapana.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo yule jamaa alipokutesa ukaamua mkomoe ukae kwa mzungu. Mzungu mtoto wenu yuko wapi?
Bado.
Hamjajalia.
Ndio.
Lakini si soon as possible.
Inshallah tuombe Mungu.
Wewe penzi na mzungu lipo. Okay. Mzungu yeye hakuwa na familia huko alipotoka.
Alikuwa nayo.
Akaacha.
Alidivorce muda mrefu sana.
Ah, sawa sawa. Na wewe ulimpataje huyo babu?
Nilimpata kupitia, kulikuwa na sherehe ya birthday ya ex wake hapa Dar es Salaam, ila mimi sikuwa najua kama yule alikuwa ni ex wake.
Alikuwa ni mzungu naye au alikuwa Mswahili?
No, Mtanzania.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimealikwa na rafiki yangu, nikaenda, ndipo nilipompata kwa sababu ya ndio hivyo, na yeye yule mwanamke alikuwa yuko busy busy na mambo yake, kwa hiyo mzungu akachukua namba yangu. Ndio hivyo tulivyo connect.
Yeye hakuomba jina, aliomba namba babu.
Eh, aliomba namba.
Ukuogopa ubabu vipi we? Au nawe ulikuwa kama unamzimia hivi yule babu?
Hapana. Ah. No, hapana. By that time nilikuwa single, kwa hivyo niliona why not?
Ulisababisha penzi lao likafa na ule ex wake.
Hapana.
Na yule ex wake wewe ni nani wako? Alikuwa ni mshikaji wako?
Hapana.
Wewe uliendaje kwenye sherehe hiyo?
Nilienda na rafiki yangu. Rafiki yangu anafahamiana na ex.
Sasa hivi hakumind ex?
Hapana.
Lakini anajua kwamba upo na yule mzungu.
Anajua ndio.
Si mchezo. Mzungu yule ni raia wa wapi? Au tayari umeshambadilisha uraia akawa mbongo hapa? Babu.
Ni raia wa Austria.
Wa Austria. Okay, nimeona hapa picha bwana. Mimi ni daraja tu, lakini Mungu ndiyo amenituma kufanya kazi hii. Nafurahi kuona watu wanapopata wenza wao. Hao ndio maunganisha, eh?
Ndio.
Hivi nyinyi wadada wa Kiswahili hamuogopi mijitu mijanti hivi mizee nini, mnaishi na vidingi?
Age is just a number, baby.
Hivi sisi tuna shida gani sisi? Mbona mnatupiga chini, mnaenda kwa wazungu hao mabouncer vibabu babu nini? Eh?
Mambo mengi, mambo mengi.
Nikirudi kwenye asili yako, daddy yes, mommy yes. Sitakubali kwamba ulienda kwa mzungu kwa sababu ya fedha.
Hapana.
Siwezi kukubali hilo.
Yes.
Lakini unahisi kuna wengine wanaenda kwa wazungu kwa sababu ya fedha?
Wapo wanaokwenda kwa wazungu kwa sababu ya fedha, kwa sababu wao wanaamini wazungu wote ni matajiri, kitu ambacho si kweli. Yes, kwa sababu wao wanachotuzidi sisi ni ule uhifadhi. Plan, budget ndicho wanachotuzidi tu sisi. Laiti kwa mfano sisi wa Afrika tungekuwa tunatunza pesa zetu, mimi nadhani tungekuwa hata zaidi ya wazungu. Kuna Watanzania wanalipwa pesa nyingi, wanapata pesa nyingi, lakini matumizi yetu ni makubwa kuliko tunachokipata. Hiyo ndio inasaidia tunachuka kiuchumi, lakini wenzetu wana plan. Amepanga leo, mimi mwezi huu pesa yangu ya matumizi ni 100,000, hatozidisha. Zile siku 5 zimebaki za mwisho wa mwezi, atakaa njaa kusubiri mpaka mwezi mwingine ndio uanze, ndio atumie ile hela ya mwezi ujao.
Wanasema wazungu wabahili sana, ndio kwa tafsiri hiyo, eh?
It depends. Nadhani ubahili ni tabia ya mtu binafsi. Yes. Sio tu kwa sababu ni mzungu. Yaani kila tabia ni mtu binafsi. Yeah.
Okay, sawa sawa. Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Mtoto wa pili.
Mtoto wa pili. Mpo wangapi?
Tupo wanne.
Mpo wanne.
Ndio.
Na wenzenu wote wapo wameishia kwenye penzi la wazungu?
Hapana.
Wengine Waswahili wenzao fresh.
Ndio. Yeah.
So unavimba huko kijijini, mtaani hivi. Na home ni hapa hapa Dar es Salaam wewe?
Unasema?
Wewe ni home Dar es Salaam hapa.
Yes, home Dar es Salaam, yes.
Okay. Kwa hiyo unavimba wewe kwamba una mzungu.
Hapana, mzungu ni mtu wa kawaida, kwa nini ni vimbe? Imeandikwa tu imekuwa hivyo basi, lakini yeah, mtu ni mtu wa kawaida.
Ukifanya research yako ni wazungu wa nchi gani sana sana wanapenda kupata Waswahili?
Naweza nikasema wazungu wa nchi zote duniani wanapenda Waswahili. Ya, sema labda niseme asilimia kubwa ya wateja wangu wanapata wazungu kutoka Germany, ya USA, ya UK, Canada, France.
Okay.
Ya.
Lakini wengi wanaishi hapa hapa Dar es Salaam.
Hapana, wengine wanaishi nje.
Na wapo ambao umeshakutanisha wanaishi zao Mambele huko.
Ndio.
Na anamchukua, anasafirishwa, anaenda kuishi huko.
Ndio, na hata huyu dada wa juzi, sijajua kama ataishi hapa kwa sababu anaishi Zanzibar. Sijajua kama ataendelea kuishi Zanzibar au ataenda kule, maana walivyopatana na huyo mumewe alikwenda kule akaona familia yake, then akarudi huku akafanya process za ndoa, wakaoana. Sasa hivi bado wako Zanzibar. Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi hizo ni second ndoa. Mara nyingi inakuwa hivi.
Kwa nini?
Sidhani huwezi kupata fresh ndoa ya watu hao.
Unaweza.
Kweli?
Yes, mbona wapo wa fresh kabisa. Na kuna binti mwingine ambaye nilimuunganisha, alivalishwa pete, nilipost kwenye page kwamba amevalishwa pete, ndoa yao ni mwaka huu.
Watu wavivu kutongoza.
Kwa nini?
Face to face.
Kwani anayetongoza ni nani jamani? Si ni mwanaume?
Mishe zako nyingine ni zipi? Ukiacha mbali uimbaji huo, sanaa ya kuimba, lakini vile vile hizo kuconnect. Hasa ile connection, connection, misconnection huyo hapo. Lakini sio zile connection zenu zile mnazozijua. Huyu za kukutanisha kabisa watu.
Yeah.
Mishe nyingine ni zipi Azizi?
Mishe nyingine mimi nafanya utalii. Nina kampuni yangu ya utalii ambayo inaitwa AZZY Tours and Travels. Naandaa safari za kutangaza utalii wa nchi yetu.
Safi sana. Hiyo nimeipenda.
Ndio, naandaga safari za Magoroto, ya Magoroto Tanga, naandaa safari za Saadani, naandaa safari za Mikumi, Selous, ya
Magoroto Tanga. Wateja ni sana sana ni watalii wa nje.
nje na ndani, nalenga watu wote. Ndio.
Mwitikio umekuwaje wa utalii?
Mwitikio ni mzuri, labda naweza nikasema tu hii pandemic period ndio imeweza kushusha kidogo, lakini mwitikio ni mzuri na naamini mambo ya COVID yatakavyokuwa yametulia, mambo yataenda vizuri inshallah.
Kisha itakuwa fresh kabisa.
Yes.
Mtu mmoja anauliza kwa nini usiwatafutie vijana kazi kuliko kuwatafutia vijana mahusiano? Unasemaje hapo Aziz?
Sasa hiyo ni kila mtu na mipango yake. Ya, na swala la kutafuta kazi sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Yes, kwa sababu nikisema hapa nianze kutafutia watu kazi, hizo CV nitakazopokea naweza nikapasuka kichwa. Kwa sababu kumtafutia mtu kazi ina maana mimi natakiwa niwe na connection ya yale makampuni ambayo watu wanahitaji kazi. Sasa siko na connection hiyo, ndio maana sijaweza kufanya kitu kama hicho. Watafanya watu wengine.
Miwani kutoka Dubai, Zanzibar. White miwani, black glasses.
Miwani kutoka hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yes, kwa Ayo Miwani.
Hayo miwani. Sawa sawa. Emfunua hiyo kadi hapo usome tumalize malize. Kuna swali kwenye kadi. Na rangi gani unaipenda sana Aziz?
Napenda sana caramel.
Ipi?
Caramel.
Caramel.
Yes, inakuwa kama chocolate, kama inachanganya chocolate na cream, inakuwa rangi kama ya binadamu.
So ni kama hiyo rasta yako. Kama rasta rangi hiyo.
Not really.
Kama nini? Kama mbao.
Yes, it's like mbao, yes. Mbao kama mpodo fulani vile. Yeah.
Sawa. Linasemaje swali la?
If you could spend a day with any famous person in the world, who would that be?
Ukachili ukatoka hivi na mwamba mmoja hivi, nani ungependa uchili naye? Mzungu weka pembeni, maana unaweza kusema babu yangu wa kizungu, alafu unamuita mume, unamuita babu, unamuita honey, sweetie, baby, yule mzee.
Sitaki kuliongelea hilo. Sitaki.
Jina tu. Baby.
Hapana. Hapana.
Inaonekana penzi kama limepasuka hivi Na babu inaonekana hivi.
No comment.
Yupo naye lakini kuna sintofahamu fulani.
Hiyo unasema wewe.
Sasa wewe si unasema no comments, tuna comment wenyewe.
Je, commentini tu.
Na amethibitisha mwenyewe hivyo hivyo.
Yeah.
Twende kazi. Nani ungependa kuchill naye duniani? Mimi nimekupa uwanja mpana dunia nzima uchague, kama ikitokea mtu mmoja kuchill naye. Nani?
Darasa.
Darasa.
Yes.
Msanii Darasa.
Ndio.
Mwamba.
Ndio.
Ngoma gani unaipenda sana Darasa?
Mrembo.
Kwenu mrembo.
Ile kama utanipenda, yes.
Kama utanipenda.
My favorite song.
Bwana. Sijakaa Darasa ndo anaharibu penzi na mzungu babu.
Aziz Superstar Instagram ndo unajiita hivyo eh?
Ndio.
Tunashukuru sana.
Asante.
Na kila laheri katika mishe zako.
Asante.
Utaki vijana wa kazi kusaidia connection hivi au website tu inajiendesha yenyewe?
Vijana wa? Inajiendesha yenyewe.
Da, mwanangu mchongo hakuna. Pamoja sana.
Pamoja.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.